Tuna safari ya kwenda, na kitu cha msingi kuliko vyote, ndugu zangu wananchi wa Kahama, ni kila mmoja kujitambua na kujua nafasi yake katika safari hii. Vyama vya upinzani vilikuwa vingi. Sasa hivi nchi hii imebaki na vyama viwili serious vya upinzani, Chadema na CCM. Mabadiliko watakayoyaelewa haya ni mabadiliko ya lazima yatokanayo na nguvu ya umma. Kwa hiyo nachowaomba wananchi wa Kahama na viongozi wenzangu, tuna kazi ya kufanya. Hakuna jambo jema kwenye maisha linalokuja kama zawadi. Jambo lolote linapatikana kwa jasho. Msikae mkakaa vijiweni, mara mnacheza pool, alafu mnategemea mabadiliko. Sisi Chadema, mapendekezo yetu kwenye mabadiliko ya katiba, tunasema tufute vyeo vya wakuu wa wilaya, ma DC hawana kazi. Tufute vyeo vya wakuu wa mikoa, tuchague magavana wachaguliwe kwa kura za wananchi. Tunataka viongozi wa kisiasa kwenye nchi yetu, kama naongoza wilaya Kahama, achaguliwe na wananchi wa Kahama.
Naitwa Gimbi Doto Masaba. Ndugu zangu, mimi nataka nizungumze yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiuzungumza mkoa wa Shinyanga ukauweka na mji wa Kahama, unakuta mji wa Kahama ni wa wafanyabiashara. Nataka niseme machache ambayo yanawakabili wana Kahama. Kahama ni sehemu ambayo inaingizia mapato makubwa sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu imekuwa ni kisiwa kikubwa cha wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kawaida kwa mama ntilie, bodaboda, mahoteli mbalimbali, magesti, ni wafanyabiashara wako wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kero kubwa iliyoko hapa Kahama, cha kwanza ni miundombinu ya mji wa Kahama. Miundombinu ya Kahama ni mibovu kuliko miji yoyote hapa duniani. Pamoja na kwamba Kahama inakusanya mapato mengi, lakini bado miundombinu ya Kahama ni mibovu kuliko miji yote hapa duniani. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi wana Kahama, kwa muda mrefu stendi kubwa ya mabasi miaka nenda rudi ina mlango mmoja, miundombinu ni mibovu, wakati mabasi yanaingia na kutoka na yanatozwa ushuru mabasi yanayokwenda mikoa mbalimbali. Hiyo ni kero namba moja, kwamba serikali inakusanya mapato kupitia stendi, lakini haitaki kuboresha stendi kubwa. Miaka nenda rudi ina mlango mmoja, kuingia ule ule na kutokea ule ule. Ni tatizo na ni aibu kwa viongozi mnaoongoza halmashauri hii.
Kweli mama sema.
Lakini kero ya pili, kuna stendi iko hapo CCT. Miundombinu ni mibovu.
Mbaya mno.
Mabasi yanatembea masaa 24 pale na ushuru wanatoza. Basi likichungulia tu pale linalipa ushuru, lakini hawataki kutengeneza hiyo stendi. Kila siku ni mbovu, ukiwa unatembea utafikiri unavuka maji, mashimo yaliyoko pale. Kwa hiyo hizo ni kero ambazo tunawaambia watawala kwamba tunapowaambia wamechoka wakubaliane na chama cha Chadema. Kero namba 2, watangulizi wangu wamezungumza kuhusu kero ya wanawake, kuhusu gharama za kujifungua mwanamke. Mimi kama mama, ukienda kwenye hospitali pale kwa miaka ya nyuma kidogo, ile kadi ya mwanamke ya ujauzito ile kuipata ilikuwa ni bure, Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake saa hizi wakibeba ujauzito kwenda kupata ile kadi ya kliniki ya mama mjamzito ni shilingi 10,000. Kwa maana hiyo